Wanachuoni waliopo leo ndio mliowekewa. Leo ndugu Muislamu wa hapa Zanzibar, unadhani kuwa ni siku gani leo utamuona tena Al-Allama Hasan bin Amir Shirazi? Utamuona wapi? Utamuona wapi Sheikh Fatawi bin Isa? Utamuona wapi? Utamuona wapi Sheikh Amir Taju Amir? Utawaona wapi? Utamuona wapi Al-Habibu Omar bin Sumait? Wa man naha nahwahum? Hao walichaguliwa zama za nyuma hapo na watu wanaoweza kutahammal ujumbe kutoka kwao. Wewe uliachwa uwepo zama hizi zetu, na ndipo tutakapoelewana. Kwa uchaguzi huo tumefika mahala kwa dharau ilipozidi na kitendo cha watu kujipa yasiyokuwa yao. Alana annasu yatashayakhuna. Leo jambo la kuwa msomi na mwanachuoni si jambo la kusoma tena, ni jambo la maamuzi. It's a decision matter. Ni mtu kuamka tu asubuhi akasema minal yaum ana sheikh, kuanzia leo hapa mnaponiona mimi nimekwisha kuwa shekhe. Kaamua mwenyewe. Hivi ulobaki hujaamua ni wewe tu, lakini jambo la maamuzi siku hizi ameamua mwenyewe. Sasa kwa uchaguzi huo na kwa sababu ya maharibiko hayo, tumefika mahala, ndugu Waislamu, tumekuwa kama mahakamani. Kila utakalosema la dini, atanyanyuka mwenye kunyenyuka, atakuuliza dalili, nipe ushahidi. Wallahi alazim, walikuweko wanawachuoni hapa zama za nyuma, mji huu huu wa Zanzibar, wakisema wao lile neno lao ndio dalili, wala huthubutu kuinua ulimi ukamwambia nataka dalili. Akisema ndio dalili yenyewe. Na waliokaa nao walishiba malezi yao, hapana shaka wamejua huyu ndio mtu tuloletewa na Allah zama hizi, atuchukue atupeleke mpaka kwenye pepo ya Allah siku ya Kiyama. Wakati kama huo, siku moja nimekaa darasani kwangu na wafundisha wanafunzi wenzangu, na mimi na wanafunzi wenzangu tunafundishana msikitini hivi. Sasa tulikuwa katika mlango wa saidi wa dhabaih, masala ya kuchinja. Darsa ile ikaeleza ya kwamba hakatazwi mwanamke wa Kiislamu kuchinja. Mwanamke wa Kiislamu anafaa kuchinja na nususu zimeruhusu. Ameinuka bwana mmoja, na huyo bwana anafaa mimi kunizaa, ni mdogo mimi kulingana kufaa kuwa baba yangu yule. Akanambia, shekhe, haya ni mageni, haya ni mapya haya, siye toka enzi za mababu kule, kabirun an kabir, hatukuwahi kusikia habari ya mwanamke kuwa anafaa kuchinja. Kwa hivyo leo lazima unipe dalili. Nikajua huyu bwana ameanza kunipa hoja tayari, anataka ushahidi. Nikamwambia inshallah bwana wangu, ushahidi ninao. Baada ya kumtazama kwa kina, nikasema nitajua leo kama huyu anadai anachokijua au anadai tu kwa zile zile zama za kwamba mie sijui kitu na huwezi kunidanganya kitu. Nikafungua kinywa changu nikamwambia ushahidi wangu ni huu: kalamuna lafdhun mufidun kastami' wasmun wa fi'lun thumma harful kalim wahiduhu kalimatun wal qawlu am wa kilmatun biha kalamun kad yuam. Anatikisa kichwa sema naam, tunapenda mashekhe wanaongea kwa dalili kama wewe. Na mimi nikamwambia na sie tunawapenda wajinga wanaodai dalili wasozijua kama vile wewe. Kwa hiyo tuendelee, tutafika peponi salama inshallah. Allah amechagua wanachuoni walioko sasa. Sizungumzii wajinga walioamua kuwa wanachuoni ambao hawajathibitishwa na yoyote, hawana silsila yoyote, hawana sanadi inofika popote. Sisemi hao, na Mungu atulinde na shari ya watu hao. Nasema ulama ambao kweli wameshika zimamu ya kutuokoa kwenye moto wa Jahannam. Hao msiwadharau, msiwadharau abadan. Mkiwakosa hao katika zama hizi, ni safari ya kuelekea motoni. Itakuwa hakuna tena mtu ambaye atajaribu hata kukwambia ahkamil istinja, atajaribu kukwambia arkanul wudhui sita, atakosekana hata huyo. Idhan kaifa sayakun, itakuwaje hali? Heshimuni uchaguzi wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama hutaki kumheshimu mwanachuoni kwa ubinadamu wake. Sisi haturuhusiwi dharau, la tahkiranna ahada, lakini ukaamua hutaki kumpa hishma mwanachuoni kwa ubinadamu wake. Kila binadamu ana karamu yake. Akramiyatul insani yakulu maulana walakad karramna Bani Adam, kila mwanadamu ana karama na ni lazima umuheshimu. Kama hutaki kumuheshimu kwa utu wake, heshimu uchaguzi wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati anapompa ilmu yule, Allah na moyo wako aliuona, aliuona Mungu moyo wako, akajua huyu nikimpa ilmu huyu, badali ya watu kwenda peponi watapelekwa motoni na huyu. Lianna alilma ilmani, ilmu nafi'i wa ilmu dhar. Allah akaacha, huyu nisimpe elimu. Walkullu muyassarun lima khuliqa lahu. Wewe akakufanya si mwanachuoni, lakini akajaliwe uwe mvuvi, unavuavua kidogo kule chumbe. Sasa huyu mwana wa chuoni muheshimu kwa kuwa ni chaguo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini usiwe mnyonge ndugu Muislamu, hata wewe umechaguliwa kwa hayo ulionayo. Wewe una mambo na Allah kakuchagua kwa hayo, na kama huna chochote basi si angalau una mke. Allah amechagua wewe ndiyo uwe mume wa huyo mkeo. Dunia imejaa watu hii, kwa nini huyu mke amekuwa mkeo? Amekuchagulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi mabwana, kuna watu huchagua sana, huchagua mno, anatafuta mke. Mwingine anazingatia rangi, mimi nataka nimpate wa rangi kadha, anazingatia rangi. Na mmoja kanambia mimi bidhat, shekhe, mimi nataka mke Mwarabu. Ala, nikamwambia mke Mwarabu kwa sababu gani kwani? Akanambia ni rangi ya Mtume, ile ni rangi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nikamwambia laisa al-amru yanhasuru bila hadha, sio hivyo tu, kweli ni rangi ya Mtume, lakini pia ndio rangi ya Abu Jahali. Vile vile hiyo hiyo ndio rangi ya Firauni lain, hiyo ndio rangi ya Abdullah bin Ubay bin Salul. Usizingatie rangi ya habibi, lakini mwisho Mungu kampeleka kwa yule yule aliyechagua, ndio atakuwa mkewe. Kwa hivyo na wewe sio mnyonge, Allah kakuchagua kuwa mume wa mke uliye naye, na huyo mkeo kama hakuheshimu kwa utu wako, kwa ule ubinadamu wako, anatakiwa kuheshimu uchaguzi wa Mungu, kwamba Allah ndo kaamua wewe uwe ndio mumewe. Na atatakiwa kujiuliza huyo mwanamke kwenye nafsi yake, kwa nini umeruka wanawake wengine ukamwendea yeye? Kwani ana jambo gani la ziada? Ana kitu gani very special ambacho wewe ulidhani hukipati kwengine ila kwake? Akipenda kujidanganya mwanamama kama huyo, atasema naam, mimi huyu bwana kaja kunioa kwa kuwa mzuri sana, mimi mzuri sana. Hapa atakuwa akajidanganya kuliko watu wote. Yeye mzuri sana kuliko nani? Aliyempita uzuri ni nani? Hebu atoke huko nje akawaangalie wazuri kalhuri al-ain, wanawake wamezagaa barabarani, nyuso zao kalqamar lailatal badri, lakini hawana ndoa. Na hata akiambiwa kuna mashindano mkeo, hebu toka nje tukuitie wanawake wazuri mshindane, atakwenda mbio mkeo, atasema kwa hawa mimi sishindani. Sasa kaolewa kwa sababu gani? Uchaguzi wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa rabbuka yafalu ma yashau wa yakhtaru. Ujumbe wangu katika hutuba hii, heshimuni chaguzi za Mungu, na katika chaguzi zake amekuchagulieni wanawachuoni waliopo leo. Tunajua, tunakiri na tunaamini waliopo sasa hawalingani na waliopita abadan. Wanawachuoni wa sasa na wao wanakiri hawafiki nubdha yasira kulingana na wale waliowatangulia, lakini ndiyo zama zao hizi. Waheshimuni mpate salama, msiwadharau mtapata nadama. Wanawachuoni wa leo hawakujichagua wenyewe, amewachagua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani yeye hamjaona kuna mtu anashikamana na ribat, zawaya, madaris, maahid, kila saa na vitabu yuko darasani, wallahi mpaka anakufa hakupata ilmu yoyote. Wangapi wamesoma sana mpaka wakaota mvi kwenye vichwa vao. Allah anawalipa kwa kushughulika na ibada ya ilmu, lakini ilmu yenyewe hakuipata. Kwa nini? Wa rabbuka yafalu ma yashau wa yakhtaru, Mungu ndo anachagua nani awe nani kipindi gani. Heshimuni wanachuoni waliopo sasa, inshallah mtaipata salama. Na katika kuwaheshimu wao msisahau ndiyo mnamuheshimu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.